Unaangalia Juu Media.
Ndani ya miaka miwili ya Dr. Samia amefanya mambo makubwa sana. Kwa hapa Pangani, fedha zote zilizoletwa kwenye miradi ya maendeleo ni bilioni 6.7. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna miradi mikubwa ya kimkakati ndani ya wilaya yetu ya Pangani. Mradi wa kwanza ni ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais ametenga bilioni 67.9 kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 50 ya barabara ya Tanga Pangani, ambapo hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi uko asilimia 68. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameanza kuleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Mto Pangani. Daraja la Mto Pangani linagharimu zaidi ya bilioni 82.19. Na sasa hivi hatua ya ujenzi wa daraja iko asilimia 2. Matarajio ifikapo 2025 daraja hili litakuwa limekamilika asilimia 100. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya yetu ya Pangani ndio wilaya ya kwanza nchi nzima vijiji vyote kuwa na umeme. Hivi tunavyozungumza vilikuwa vimebakia vijiji viwili, Langoni na Buyuni. Na nakuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti, Buyuni hivi tunavyozungumza laini ya umeme imeshafika Buyuni. Na nitakuomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti uende ukashiriki kuwasha umeme pale katika kijiji chetu cha Buyuni.
Pangani ya zamani na Pangani ya sasa ni vitu viwili tofauti. Kubwa ambalo ninalowaomba wazazi wangu, twendeni tukachape kazi. Kiangalia elimu, tunaongoza mkoa wa Tanga wa namba 1. Maji kila eneo. Na nataka nimwambie Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wa Tanga, ukipigana vita ugenini, nyumbani lazima kuwe na amani. Nimepata wasaa kuwa waziri wa maji. Tunakwenda kutumia maji ya mto Pangani, mradi wa bilioni 170. Maji yale ya mto Pangani yatakwenda Handeni, yataenda Muheza, yataenda Korogwe, mpaka yanakuja Pangani. Piga makofi mengi sana kwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kikubwa ambacho nachotaka na kuendelea kusisitiza, ndugu zangu, tusomeshe watoto wetu. Kupitia elimu, mtoto wa mama ntilie anaweza kuwa daktari bingwa katika wilaya yetu ya Pangani. Kupitia elimu, mtoto wa mfugaji anaweza kuwa daktari bingwa katika taifa letu. Kupitia elimu, mtoto wa mkata mkonge anaweza kuwa mkurugenzi katika eneo lolote. Twendeni tukasomeshe watoto wetu, na Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa fursa elimu bure kabisa. Mungu awabariki sana. Eneo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo umeenda VETA pale. Tuna VETA kubwa, tuna VETA ya kisasa na umeridhika juu ya ujenzi wake. Lakini VETA ile itakuwa haina maana kama yatabaki majengo. Ninakwenda kuzungumza na waziri wa elimu kumweleza kwamba jengo lile limekamilika na lenye ubora. Wana Mikinguni wamenituma, wamenielekeza viletwe vifaa, shule ianze mara moja, ili wananchi waanze kusoma VETA, watu waweze kufanya biashara na waweze kujikimu katika maisha yao.
Tukupongeze mkuu wa wilaya, tumpongeze mheshimiwa mbunge. Sisi watu wa Pangani, nyinyi ni mashahidi. Wilaya ya Pangani kwa matokeo ya darasa la 7, kwa matokeo ya kidato cha 4 kwa miaka ya nyuma tulishika nafasi ya mwisho kwenye mkoa mzima wa Tanga. Lakini baada ya kuletewa Zainab Abdallah Issa kwa mkuu wa wilaya ya Pangani na baada ya Jumaa Hamidu Aweso kuwa mbunge wa jimbo hili la Pangani, kwa mikakati yao thabiti wakishirikiana na viongozi wenzao, ofisi ya mkurugenzi, baraza la madiwani, Pangani baada ya kushika nafasi ya mwisho kwa matokeo ya darasa la 7 na kidato cha 4, Pangani sasa tunashika nafasi ya kwanza mkoa mzima kwa matokeo ya kidato cha 4 na darasa la 7. Lakini kwa miradi hii ya serikali kwenye swala zima la elimu, nyinyi watu wa Pangani ni mashahidi. Kwa sekondari hizi ambazo tulikuwa tuna sekondari mbili tu za Funguni na Kilimangwido, lakini kwa mikakati thabiti ya Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, sasa tuna sekondari angalau kwenye kila kata katika wilaya yetu ya Pangani.
Tulipokuwa wadogo tunasoma shule za msingi ama sekondari, wazazi wetu walilipa ada, na sisi tumekuwa ni watu wazima, tumewalipia ada watoto wetu kwenye elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Tulilipa ada ama na sisi tulilipiwa ada kwa sababu fedha zile zilichangia katika uendeshaji wa shule, na tulichangia fedha zile kwa sababu uchumi wa nchi yetu haukuweza kuruhusu kwa wakati ule kusomesha bure watoto wetu elimu ya msingi wala sekondari. Lakini kwa kadiri uchumi wa nchi yetu ulivyoimarika, ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa wakati ule ikaelekeza kufuta ada katika shule zote za msingi za serikali. Uchumi ulipoimarika, baadaye ilani ya Chama cha Mapinduzi ikaelekeza kufuta ada katika shule zote za sekondari za serikali kidato cha kwanza mpaka cha nne. Lakini mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan amekwenda mbali zaidi, amefuta ada sasa mpaka kidato cha sita. Shule za serikali kutoka darasa la awali mpaka kidato cha sita. Kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefuta ada, watoto wetu sasa wanasoma bure.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.